Bwana asifiwe, rafiki ambao mnaendelea kutufuatilia katika mikutano yetu hii ya kuzifungua siri za unabii. Tunamshukuru Mungu anaendelea kutupatia afya na uzima, na hivyo tunaendelea kuzifungua siri za unabii. Leo tuna somo lingine la kipekee ambalo nimelipatia kichwa kinachosema moto wa kigeni. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, masaa haya tena tunakuja kwako tukihitaji usaidizi wa Roho Mtakatifu ili atusaidie kuelewa neno lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Moto wa kigeni. Ndugu zangu wapendwa, katika Biblia Takatifu moto umetumika kuwakilisha nguvu za Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, wakati wa siku ya Pentekoste, Mungu alivyowajalia watu wake kwa kuwajaza kwa Roho Mtakatifu, simbo ama alama ama ishara zilizotokea kuashiria ujio wa Roho Mtakatifu vilikuwa ni ndimi za moto juu ya vichwa vya watu wa Mungu. Katika Matendo 2 fungu la 3 Biblia inasema kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Biblia inatuambia Yesu akiwa anazungumza kuhusu habari za kuleta Roho Mtakatifu duniani, anazungumza kama habari za kuleta moto. Katika kitabu cha Luka 12:49 neno la Bwana linasema, nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwishwa washa, ni nini nitakalo zaidi? Yesu anasema akishamleta Roho Mtakatifu duniani atakuwa ameuwasha moto duniani, na akishauwasha moto nini atataka zaidi? Maana moto ukishawashwa watu wataokolewa. Haleluya! Biblia inatuambia sasa katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 10, utaratibu zamani wa kufanya huduma katika hekalu la Bwana, walikuwa wakifanya huduma za kafara, na huduma zote za kafara, moto ambao waliutumia kwa ajili ya kufanya huduma kuteketeza dhabihu ulikuwa ni moto ambao Mungu mwenyewe aliuwasha katika hekalu lake. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 6 tunaona tukio ambalo Mungu aliwasha moto, na huo moto alivyouwasha akawaagiza wana wa Israeli, akawaagiza makuhani ya kwamba moto huo usizimwe milele. Moto huo ni ishara ya uwepo wake siku zote. Moto huo ni ishara ya nguvu zake siku zote. Moto huo, katika moto ule inaonekana utukufu wa Mungu katikati ya watu wake. Sasa siku moja watoto wawili wa Haruni, watoto wa kuhani Haruni, wakiwa katika kutoa huduma za madhabahu katika hekalu la Bwana, inawezekana wasomi wengine wanazungumza, wanasema inawezekana walikuwa wamelewa, wakaingia katika kufanya ile huduma wakiwa wamelewa, jambo ambalo Mungu alilikataza pia. Biblia inatuambia hawakutumia moto ambao Mungu alikuwa ameuwasha, hawakutumia moto wa Bwana kuleta, wakaleta moto mwingine wa kigeni toka katika vyanzo vyao, vyanzo visivyotoka kwa Mungu, ili kuteketeza sadaka ya daima mbele za Bwana. Biblia inatuambia na Nadabu na Abihu wana wa Haruni wakatwaa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni mbele ya Bwana ambao yeye hakuwaagiza. Hao vijana wawili wa kuhani wakatia moto wa kigeni, wakatoa moto wa kigeni mbele za Bwana, wakatengeneza mfumo mwingine wa nguvu za Bwana ambao haukuwa wa Bwana, wakatengeneza moto mwingine ambao Bwana hakuutambua. Na kumbuka, moto uliwakilisha uwepo wa Bwana. Kumbuka, moto uliwakilisha Roho Mtakatifu. Na vijana hawa wanaleta moto mwingine usiotoka kwa Bwana, wanaleta roho nyingine isiyotoka kwa Bwana. Biblia inatuambia Mungu hakufurahia lile tendo, hakufurahia ibada yake na ishara za kuwakilisha uwepo wake, uwepo wa roho wake kuchafuliwa katika hekalu. Utasema Mungu alifanya nini? Katika kitabu cha Hesabu 26:61 Biblia inatuambia hatima ama fate ya wale wana wawili wa Haruni. Biblia inasema tena Nadabu na Abihu wakafa hapo waliposogeza moto wa kigeni mbele za Bwana. Biblia inatuambia ya kwamba Mungu hakufurahia.
Na kwa kuonyesha kutokufurahia kwake, walipowasha ule moto, moto ukawa mkubwa zaidi, ukawala watoto wawili wa Haruni, wakapoteza maisha yao. Mungu hafurahii ibada yake kuchafuliwa. Mungu hafurahii kabisa ishara za kuwakilisha uwepo wake. Mungu hafurahii Roho Mtakatifu anapoondolewa katika ibada na kuingizwa roho mwingine asiyotoka kwa Bwana. Mungu hafurahii ibada zisizo na utaratibu aliyoutoa yeye. Kumbuka Mungu aliwapatia wana wa Israeli utaratibu wa ibada, au utaratibu wa namna ya kutoa sadaka, lakini wao wakafata utaratibu wao. Mungu akakasirika. Nataka nikwambie mpaka leo wanadamu wanapofanya ibada tofauti na maagizo ya Mungu, Mungu hafurahishwi. Japo hawaangamizi kwa moto kama walivyoangamia Nadabu na Abihu, lakini ibada zao zinapoteza maana mbele za Bwana. Biblia inatuambia wakati huu wa mwisho Mungu atawajaza watu wake kwa njia ya Roho Mtakatifu kwa kiwango kikubwa. Katika kitabu cha Matendo sura ya 2 fungu la 17 mpaka 21, neno la Bwana linasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu. Biblia inasema, nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi, damu na moto na mvuke na moshi. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja kwa ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Biblia inatuambia ya kwamba wakati wa siku za mwisho Mungu atashusha Roho wake Mtakatifu. Matukio hayo yanayotajwa katika Biblia ya jua kutiwa giza, mwezi kuwa kama damu, yameshatokea na tuliona utimizaji wake wa unabii huo katika somo la dunia katika dakika za mwisho. Unabii huo umetimia. Pia katika somo la kuzifungua siri za mihuri saba tuliona na tarehe ambazo unabii huo ulitumia. Kwa hiyo unabii huu wapendwa umeshatimia. Tuko katika siku za mwisho, siku ambazo Bwana anasema Roho wake Mtakatifu atakuja kwa wingi na kuwajaza watu wake wakafanye kazi yake. Lakini katika hizi siku za mwisho ambazo Bwana anategemea kumwaga kwa nguvu Roho wake Mtakatifu, Mungu anatuonya kwamba wakati yeye anamwaga Roho Mtakatifu, shetani atatumia manabii wa uongo kuleta moto mwingine unaofanana na moto wa Bwana. Shetani atatumia watumishi wa Mungu kama vile shetani alivyowatumia wana wawili wa Haruni kuleta moto wa kigeni. Shetani vivyo hivyo atawatumia watumishi wa Bwana kuleta moto wa kigeni katika kizazi hiki, kuleta moto Roho Mtakatifu bandia asiye wa Bwana. Biblia inasema na manabii wengi wa uongo watatokea, nao watatoa ishara kubwa na ajabu, wapate kuwapoteza hata yumkini walio wateule. Na kwa sababu hiyo ya kwamba shetani ataleta moto mwingine, moto wa kigeni, shetani atawajaza watu kwa Roho Mtakatifu mwingine asiye wa kibiblia, moto wa kigeni, roho wa kigeni. Ndiyo Biblia inatoa angalizo katika Yohana 1:4 fungu la kwanza. Biblia inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Kwa hiyo Mungu ametuagiza kupima kila nabii ama kila ujumbe unaoletwa, kuupima na kuuchunguza katika mizani ya neno la Mungu. Na ndio maana nimekuwa nikikusisitiza ya kwamba kweli zote za Biblia zipime, zihakikishe mwenyewe katika neno la Bwana. Shetani anajua ya kwamba shida ya Mungu ama lengo kubwa la Mungu ni kutafuta waabuduo halisi, waabuduo watakaomwabudu Bwana katika roho na kweli. Katika Yohana 4 fungu la 23 mpaka 24, Yesu anasema, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo watamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu yuko katika mpango mkakati. Mungu yuko katika utafutaji wa kuwatafuta waabuduo kweli na haki. Mungu yuko katika utaratibu, Yuko katika search ya kuwatafuta watu wanaomwabudu Mungu, watakaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Na kwa sababu Mungu anajali sana ibada, anawajali hao ambao watajitoa kumwabudu katika roho na kweli. Na kwa sababu hiyo Shetani naye, kwa sababu anajua Mungu anajali ibada, kwa sababu anajua Mungu anatafuta waabuduo wa kweli na haki, Shetani anavamia kila kona ya ibada ili kuhakikisha anachafua ibada ya Mungu. Kumbuka Biblia inasema Mungu anawatafuta waabuduo halisi, wanaoabudu katika roho na kweli. Na hivyo ibada ya Mungu imejengwa katika mambo yafuatayo. Ama ibada, unapozungumza ibada utazungumza katika nyanja kuu tatu. Ibada ili iwe ibada, kwanza tunaangalia namna ambavyo mtu anaabudu. Lakini ili ibada iwe ibada ya Mungu, ibada yoyote lazima itaambatana na sala na maombi. Lakini ibada yoyote lazima itaambatana na uimbaji. Na kwa sababu hiyo Mungu anajali sana sehemu zote hizo zinazohusu ibada. Mungu anajali watu wanapoimba na kumwimbia kwa namna anavyotaka yeye, anaipokea kama ibada. Watu wanaposali katika maombi, Mungu hupokea kama ibada. Na wakati njia wanazozitumia kumwabudu Mungu hupokea, kwa sababu wanafuata yale anayoelekeza. Lakini shetani kwa sababu anajua Mungu anatafuta waabuduo halisi, wapendwa, anavamia maeneo haya matatu katika nyimbo, katika sala na katika mitindo ya ibada tunazozifanya. Anaingiza mitindo mipya, mitindo isiyo katika Biblia, mitindo ambayo inakuwa ni moto wa kigeni katika imani ya Kikristo. Na ninataka tuangalie katika aspekti zote hizi tatu. Nataka kuangalia katika sehemu zote hizi tatu namna ambavyo Ibilisi amepitisha moto wa kigeni katika maeneo yote hayo matatu yanayohusu ibada ya Mungu aliye mbinguni. Lakini kwanza tuanze kuangalia jambo moja baada ya lingine. Na jambo la kwanza ambalo napenda tuanze kuliangalia katika muda huu ni masuala ya ibada ya uimbaji. Nini Mungu anataka katika uimbaji, na shetani ameingiza concept gani ama ameingiza habari, mafundisho gani katika ibada ya uimbaji? Tuanze kupata picha kule mbinguni, huduma za uimbaji zinafanyikaje? Maana tukijua huduma zinavyofanyika mbinguni itakuwa ni rahisi na sisi kujua duniani huduma tuzifanyeje. Katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 9 kuanzia sura ile ya 5 kuanzia fungu la 9, Biblia inasema kule mbinguni Yohana akaona watakatifu wakiuimba wimbo mpya, wale ambao watakuwa wamekombolewa. Biblia inasema nao wauimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kufungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako kwa kila kabila, kila lugha, jamaa na taifa. Kumbe hata mbinguni wanaimba nyimbo za kumsifu Bwana, wanaimba nyimbo za kumsifu Yesu Kristo, wanamsifu kwa wokovu mkubwa aliyoufanya, wanamsifu kwa ukombozi aliyotuletea duniani, wanamsifu. Na sisi sote tunapaswa kumsifu na kumshukuru Bwana kwa ajili ya Yesu Kristo, maana kwa sababu ya Kristo sisi sote tunafanywa upya. Kwa sababu ya Yesu Kristo, Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tulipona, na hivyo anastahili sifa, heshima, shukurani. Na malaika mbinguni wanamwimbia, na sisi duniani tunapaswa kumwimbia. Je, kule mbinguni wanamwimbiaje Yesu? Wanamwimbia katika staili gani? Wanamwimbia katika mfumo gani? Katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 14, ninaendelea kusoma kuanzia fungu la kwanza. Biblia inasema, kisha nikaona na tazama, huyo mwana-kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye. Kwa hiyo Yohana anaonyeshwa picha hii, anamwona Yesu amesimama katika mlima Sayuni kule mbinguni, lakini hamuoni peke yake, anamwona amesimama pamoja na watakatifu waliokombolewa toka katika dhiki kuu, wale 140,000. Na anapowatazama anawaona wakiwa wamesimama, lakini hawajasimama tu hivi, wamesimama huku wakiwa wanamwimbia Bwana. Biblia inatuambia wenye jina wanakizungumza kuhusu hao watakatifu, wenye jina lake na jina la baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Nami nikasikia sauti toka mbinguni kama sauti ya maji mengi, kama sauti ya radi mkuu, na ndiyo sauti iliyofikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi. Sikiliza, Sauti iliyotoka katika hilo kundi la watakatifu ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi, sauti ya wapiga vinubi, wapiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele za kiti cha enzi. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wamesimama katika mlima Sayuni, mahali palipo na kiti cha enzi cha Bwana. Walikuwa wamesimama wakimwimbia Bwana, na Biblia inatuambia walikuwa wamesimama wakiwa wanamwabudu Bwana kwa njia ya nyimbo. Hawakuwa wanarukaruka, hawakuwa wakicheza, hawakuwa wakiruka masarakasi. Biblia inatuambia walikuwa wamesimama wakiimba. Kwa nini wamesimama? Kwa sababu Mungu ni mtakatifu mno. Ibada ya uimbaji inapaswa ifanywe kwa kicho sana, kwa kicho na hofu, maana anayeimbiwa ni Mungu muumbaji wa mbingu na nchi. Na kama kule mbinguni Mungu anaimbiwa, anafurahiwa kwa njia ya uimbaji, na wanapoimba wanakuwa wameimba wakiwa wamesimama, wanamtukuza Bwana. Je, hapa duniani ibada za uimbaji zinapaswa kuweje? Katika kitabu cha Habakuki 2 fungu la 20 Biblia inasema, lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu, dunia yote na inyamaze kimya mbele zake. Biblia inasema Mungu anastahili kicho kikubwa sana, kiasi cha kwamba anapokuwepo katika hekalu lake dunia nzima inapaswa kunyamaza kimya, wakiwa na nidhamu mbele za Bwana. Biblia inatuambia ya kwamba Mungu anahitaji kicho sana katika ibada, ya kwamba Mungu anahitaji utulivu katika ibada. Na hivyo kama ibada inavyofanyika mbinguni kwa kicho na utulivu, wakiwa wamesimama wanamwimbia Bwana, vivyo hivyo duniani inapaswa kuwa. Wapendwa, baadhi ya watu huchukua mifano mibaya katika Biblia na huingiza katika maisha yao wakiiga hiyo mifano. Mathalan, wakati fulani Daudi akiwa anapokea sanduku la Bwana alikuwa na furaha kubwa sana kwa sababu ya ushindi ambao Bwana alikuwa ameupata kwa ajili ya taifa lake Israeli. Na Daudi akaanza kuruka akifurahia tukio hilo. Lakini halikuwa jambo la kawaida kwa wanaume kucheza na kushangilia namna ile, maana haikuwa desturi wala haikuwa utaratibu wa Wayahudi wanaume kucheza. Na moja kati ya watu waliomuona Daudi aliitwa Mikali binti Sauli. Alipomuona Daudi anapocheza, Biblia inatuambia alimdharau moyoni mwake. Katika Samueli wa pili 6:16, ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, akamwona mfalme Daudi akiruka ruka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake. Sasa wengi huchukua mfano wa huyo mtu wa Mungu kukosea, halafu huingiza katika utendaji. Badala ya mifano watu wa Mungu wanapokosea iwasaidie wasirudie makosa yao, wao hurudia makosa yale yale kama ambavyo baadhi ya manabii waliitenda. Wanasema mbona mfalme Daudi alicheza mpaka nguo zikaanguka? Ikiwa utaiga kila kitu alichofanya, mbona Daudi alilala na mke wa Uria na ilikuwa dhambi? Kwa hiyo watu hatupaswi kuiga katika makosa, tunapaswa kuiga katika mambo mema walioyatenda watumishi hawa wa Mungu. Na ili ujue ya kwamba halikuwa jambo la kawaida, Mikali alimdharau, aliona inakuwaje, inakuwaje watu wanaanza kucheza kwa habari ya kumsifu Bwana, inakuwaje? Wapendwa, hata nabii Amos aliliona hilo, akaandika katika kitabu cha Amos 6 fungu la 5, ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi. Na hivyo mambo aliyofanya Daudi wakati wa uimbaji, wakati fulani Biblia inatuambia alipitiliza mstari. Wakati fulani Biblia inatuambia hakufanya vile ilivyostahili, na popote alipofanya visivyostahili Mungu alimrudisha katika mstari. Na Daudi aliporudi katika mstari, anaandika katika Zaburi 7 katika kuanzia fungu la 6, mwimbieni Bwana na imbeni, mwimbieni mfalme wenu na muimbeni, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Imbeni kwa akili. Daudi anawaambia watu wanapomsifu Bwana wamsifu kwa akili, waimbe kwa kutumia akili, maana Bwana ameshafunua anataka aimbiweje. Ameshafunua ibada ya mbinguni.
Watu wanamwimbia wakiwa katika utakatifu na ukamilifu wao. Lakini pia hata katika ibada za Kiyahudi, katika hekalu, hakuna kwaya yoyote iliyoimba na kucheza. Daudi anakumbusha watu wamwimbie Bwana kwa kicho na kwa akili. Lakini sasa hivi tumeona uimbaji mwingine ambao umepamba moto katika miaka hii ya 2000 na uimbaji usio wa kawaida, ambapo ukimute sauti unaweza kudhani wanacheza nyimbo za sebene na ndombolo ya solo. Ibada ya uimbaji imechafuliwa, moto wa kigeni umeingia katika uimbaji. Hebu tazama hiyo klipu ambayo ninaipitisha mbele yako, halafu niambie tu kwa akili za kawaida, hivi kweli Mungu anasifiwa kwa namna hii ya uimbaji? Watu wanaluka mpaka sarakasi, wanasema wanamsifu Bwana. Wapendwa, kama mnavyoona, hiyo ndio sura ya huduma ya uimbaji wa siku hizi. Wapendwa, uimbaji umepoteza sura yake ya uchaji wa Mungu, ya utakatifu wa Bwana, na umevaa sura ya kimataifa, ya kidunia, sura isiyopatikana katika Biblia. Mungu anatutaka tuimbe kwa akili, tuimbe kwa hofu, kwa sababu tuko mbele za Mungu. Hauwezi ukaenda kwa Mungu ukiwa unarukaruka na kucheza kama unaenda kwa mizimu, maana mnajua katika ngoma za matambiko na ngoma zetu za kienyeji huko ndipo watu wanaruka na kucheza na kufanya yote hayo. Lakini kwa ibada ya Mungu wa mbinguni anahitaji kicho na utulivu na heshima, kwa sababu yeye ni mtakatifu. Eneo lingine ambalo linahusu ibada ambalo nataka nilizungumze katika masaa haya ni eneo linalohusu habari ya sala na maombi. Yesu anatoa maelekezo katika kitabu cha Mathayo kuanzia sura ile ya 6 kuanzia fungu la 5. Anasema, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao hupenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Biblia inatuambia tusipende kusali kwa kutafuta umaarufu kwamba watu wote wakuone, kusali bila utaratibu. Yesu anaendelea na kusema, anasema bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele ya Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa namna gani mengi. Yesu anatuambia sala za maombi ya kurukaruka, maombi ya maneno mengi, maombi ya kupayuka payuka na kurudia rudia maneno, hayo ni mifumo ya maombi ya mataifa. Anataka watu wake wanapoenda kuzungumza naye wamuombe katika utulivu, katika simplicity, katika urahisi. Hahitaji watu waongee maneno mengi sana, hahitaji watu warukeruke, wajichanechane, wafanye mambo ya ajabu. Hahitaji. Anahitaji waende kwa utulivu, kwa nidhamu, kwa sababu anakwenda kuzungumza na Baba. Kwa hiyo sala za mataifa, watu ambao hawamwabudu Mungu, watu wanaoabudu miungu mingine, ndio zina sifa hizo. Ndio maana Yesu aliwaambia msiwe kama wa mataifa, msiwe kama wapagani. Sala zao kama sala za maonyesho, ni kama sala ambazo zimejaa maneno mengi, ni sala za kupayuka payuka. Ninataka nikueleze kidogo kupayuka payuka. Katika Biblia ya Kiingereza, King James Version, Biblia inasema vain repetition, yani kurudia rudia. Neno moja linarudiwa rudiwa, ama phrase fulani, paragraph fulani, ama kipande fulani cha sentensi kinarudiwa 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 kinarudiwa. Wengine kule kule katika dini za Mashariki ya Kati ya Kihindu wanatumia shanga, wanafanya maombi kwa kutumia shanga. Kila shanga anapoibonyeza, anapoishika, anarudia hilo hilo ombi, anarudia anarudia anarudia. Lakini jambo la ajabu, maombi ya shanga Yakaingia nayo katika imani za watu wanaodai wanaoabudu Mungu. Mungu amekataa maombi ya namna hiyo. Ili sasa uone picha vizuri ya watu wanaoabudu miungu maombi yao yakoje na Kristo anatuonya kutoka katika nini. Hebu tuangalie mfano mmoja kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 kuanzia fungu la 25 mpaka 26. Biblia inatuambia Eliya akawaambia manabii wa Baali. Ilikuwa ni kati ya Eliya na manabii wa Baali wamekutana. Sasa Eliya anawaambia, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndiyo wengi, mkaliitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakatoa ng'ombe waliopewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E Baali utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Sikiliza, wakafanya nini? Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa dhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka akisema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo. Labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri, labda amelala, sharti yaamshwe. Wakapiga makelele. Sikiliza maombi yao haya. Wakapiga makelele, wakajikatakata kwa visu na nyembe kama ilivyokuwa desturi yao. Kwa unaona maombi yao haya yaliambatana na kurukaruka, yaliambatana na makelele mengi, lakini pia yalikuwa maombi ya watu waliokosa kujihimili. Ndiyo maana hata walijikatakata kwa nyembe, wakajikatakata, walishindwa kujihimili. Yalikuwa ni maombi ya kurukaruka, walitembea huku na huko katika madhabahu zao, katika sehemu walikuwa wanafanya ibada, walizunguka wakaenda huko, wanarudi, wanaenda huko, wanarudi, wanarukaruka, wanafanya vitu vyote, lakini pia hawakuwa wakiomba kwa utaratibu. Kila mtu alikuwa anaomba, kila mtu anaomba, ikawa ni makelele. Biblia inatuambia wakapiga makelele, ikawa ni makelele. Makelele ni sauti zisizo na mpangilio. Zinaweza kuwa kweli ni sauti watu wanaongea vitu vya maana, lakini zinapokosa mpangilio zinaitwa makelele. Kwa hiyo kila mtu akaanza kuomba, kila mtu anaomba, kila mtu anaomba, kila nabii anaomba. Walikuwa manabii takriban 880. Kila mtu anapiga kelele, e Baali utusaidie, e Baali utusaidie. Wakazalisha makelele. Kwa hiyo sifa za maombi ambayo Kristo anatukataza ni maombi ya kurukaruka, maombi ya makelele ambayo kila mtu anapiga kelele, kila mtu anaomba, kila mtu anaongea, hakuna utaratibu. Lakini ni maombi ambayo watu wanapoteza kujihimili, wanapoteza kujihimili miili yao, wanafanya matendo ambayo yako nje ya himaya ya himili yao. Wapendwa, maombi kama hayo ya manabii wa Baali. Sasa tunaona staili hizo zilizofanywa na manabii wa Baali zinaingia taratibu katika imani za Kikristo. Staili za maombi walizoomba manabii wa Baali ambazo Yesu aliwakataza Wakristo wasizifanye, sasa hivi zimeingia kama moto wa kigeni katika imani nyingi za wanaomsifu Kristo. Hebu tazama klipu mbele yako, unaweza kuwa familia na maombi ya namna hiyo. Tazama namna ambavyo staili za maombi haya zinafanana sana na maombi yaliyofanyika pale Karmeli na manabii wa Baali.
Ezisha lemanda ili brahanda ita kizosa telemande irapala kateke telemande ko ipala diga zondoka ejatizonia repeki adazo disha lemando irapakida asistre vrnistre handa ilvrinis kupralia dasuda eijateke amoso tuga irnish kelehina manda e prehinus kilhados etusos in himandakia erapaliki balahanda ko alsa diga levrahana esutrehina suda adesha diga atu divrahando eitekeya.
Kama unavyoona, kila mtu anaomba, watu wanarukaruka, inakuwa ni makelele. Mungu amekataa staili za maombi ya namna hiyo. Lakini jambo lingine la ajabu ni kwamba namna hii ya maombi haijatoka kama asili yake sio katika Ukristo. Kama tulivyoona, asili ya maombi ya namna hii inatoka katika dini za kienyeji za waabudu Baali, lakini staili hizo zinaingizwa leo katika makanisa. Sasa nimetengeneza klipu mbili. Moja upande mmoja inaonyesha maombi yanayofanyika katika dini za Kundalini Yoga, dini za Mashariki ya Kati ambazo zinaabudu miungu ya Kibuda. Lakini klipu nyingine ambayo itakuwa upande mwingine wa skrini yenyewe itakuwa inaonyesha namna ya maombi yanayofanyika katika leo yanayoitwa makanisa. Na tazama, utaona hakuna utofauti kati ya staili za maombi ya wapagani na wachamungu.
Moto wa kigeni umeingia makanisani. Upande huo unaonyesha yoga, ni hao ndio wanaomba maombi ya Kundalini yoga, maombi wanaoomba kwa taasisi ama mifumo hii ya dini za kipagani. Na upande mwingine huu ndio upande ambao wanaoitwa Wakristo staili zao. Sasa tazama, hamna utofauti.
Kinyitod a szádat, és betölti az Úr.
Namuona Kenneth Copeland, moja kati ya wahubiri wakubwa wa ulimwengu wa kilokole, akiwa anafanya mambo ya ajabu. Wanashindwa kuhimili. Hebu tazama mtu anavyorukaruka, anasema amepokea Roho Mtakatifu. Lakini tazama mkono wa kushoto wangu, mkono ni kulia, namna watu waliopagawa na mapepo katika maombi ya Kundalini Yoga wakiwa katika maombi yao. Kenneth Copeland, mhubiri mashuhuri wa ulimwengu wa walokole. Tofauti kati ya nyumba ya Mungu na nyumba ya mashetani imeondoka. Moto wa kigeni umewashwa. Mambo ya ajabu kabisa kushuhudiwa katika historia ya Wakristo duniani. Wanasema wamelewa Roho Mtakatifu, vicheko vitakatifu, mambo ya ajabu kabisa. Wanasema wamejazwa na Roho Mtakatifu. Huyu hawezi kuwa Roho Mtakatifu. Huu ni moto wa kigeni na umewashwa katika makanisa mengi yanayojiita kwa jina la Kristo. Wapendwa, mnaona ama mnashuhudia namna ambavyo ulimwengu wa Kikristo unazidi kuzama mbali kutoka katika misingi yake. Mmeona namna ambavyo huu moto wa kigeni umewashwa katika mahekalu yanayomtukuza Bwana. Lakini jambo lingine ambalo Ibilisi amefanikiwa sana kulileta katika ulimwengu huu wa watu wanaotafuta uzoefu mpya wa kiroho ni kuleta machafuko katika habari ya kuitafasiri vibaya karama ya kunena kwa lugha. Nisikilize vizuri. Wakati Yesu anaondoka duniani, katika kitabu cha Marko 16:17 alitoa ahadi ya karama hii ya lugha. Biblia inasema na ishara hizi zitafuatana nao hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Yesu mwenyewe aliahidi karama hii ya kunena kwa lugha kuja kwa watu wake. Na hivyo karama hii, kama zilivyo karama zingine, ni mojawapo tu ya sehemu za karama ambazo Mungu amezitoa kwa kanisa lake. Katika Wakorinto wa kwanza 12:7-10, Biblia inasema, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yule yule, mwingine imani katika Roho yule yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine kutafsiri lugha. Karama hiyo imetajwa tena hapo. Biblia inasema kwa nini karama hizi zinatolewa? Kwa na Mungu, katika Wakorinto wa kwanza 12 kuanzia 28 mpaka 31. Na Mungu amewaweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu wa walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya magonjwa na masaidiano na maongezi na aina za lugha. Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote ni watenda miujiza? Wote wana karama za kuponya magonjwa? Wote wananena kwa lugha? Wote wanatafsiri? Paulo anamaliza kwa kusema, takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo Nawaonyesha njia iliyo bora. Unajua Paulo anazungumza nini? Paulo anazungumza ya kwamba Mungu ametoa karama katika kanisa na kila mtu Mungu amempatia karama yake ili walijenge kanisa. Na kama zilivyo karama zingine, kunena kwa lugha nayo ni moja ya karama ambayo Mungu ameitoa kwa kanisa lake. Lakini karama hiyo kama zilivyo zingine, sio kanisa zima wana karama moja. Ndio maana anasema, je, wote wana lugha? Je, wote wanena kwa lugha? Paulo anasema haiwezekani kanisa zima kuwa na karama moja, maana kanisa hilo litaonekana lina ulemavu ama lina upungufu wa karama za Roho. Kwa hiyo kuna msemo ama kuna dhana imejengeka ya kwamba mtu asiponena kwa lugha basi ujue mtu huyo hajaokoka, ujue mtu huyo hana Roho Mtakatifu. Hapana, Biblia inatuambia inawezekana usinene kwa lugha ukawa na karama ya ualimu. Unawezekana usiwe mwalimu ukawa na karama ya uchungaji. Unawezekana usiwe mchungaji ukawa na karama ya utume. Unaweza ukawa usiwe mtume ukawa na karama ya unabii. Unaweza ukawa usiwe nabii ukawa na karama ya kuponya magonjwa. Karama ziko mbalimbali, na kama vile karama zingine, kunena kwa lugha nayo ni karama. Na hivyo kunena kwa lugha sio kipimo cha kwamba mtu ameokoka au la, ama mtu amempokea Yesu au la. Ila karama kwa lugha ama karama ya kunena kwa lugha ni moja tu ya karama ambazo Mungu aliwapatia watu wake, na unaweza ukapewa ama usipewe, inategemea Roho mwenyewe anaona utafaa vipi katika kutenda kazi ya Bwana. Ndivyo utauliza, jambo gani linaonyesha mtu kama ameokoka ama amempokea Yesu? Yesu anasema dhahiri katika Mathayo sura ya 7 fungu la 20, ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Unasema matunda ni kitu gani? Wagalatia 5:22-24, Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, ni furaha, ni amani, ni uvumilivu, ni utu wema, ni fadhili, ni uaminifu, ni kiasi, na Biblia inasema, na juu ya mambo hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Kwa hiyo vitu vitakavyotuonyesha ya kwamba umempokea Yesu, umeokoka, umejazwa na Roho wa Bwana, sio kwamba unanena kwa lugha. Biblia inatuambia matendo yako, matunda yanayotokana na wewe kumpokea Kristo ndiyo yatakayothibitisha ya kwamba wewe ni wa Bwana ama ni muigizaji. Wapendwa, ili kuielewa karama hii ya kunena kwa lugha, maana leo hii imechanganywa sana duniani. Wengi wananena lugha ambazo ukiwauliza wamenena nini, hawawezi kukuambia wamenena nini. Ili kuelewa karama ya kunena kwa lugha, ni lazima turudi katika sehemu ya kwanza ambapo karama hiyo ilitolewa. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia fungu la 4 mpaka la 7, ndipo kwa mara ya kwanza karama ya kunena kwa lugha ilitolewa. Biblia inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi walikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano wakakutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakaambiana, tazama, hawa wote si wa Galilaya? Biblia inatuambia kwamba karama ya kunena kwa lugha ilipotolewa kwa mara ya kwanza, watu walielewa kile kinachonenwa. Haleluya! Biblia inatuambia ya kwamba karama kunena kwa lugha ilivyotokea, mitume walivyoanza kunena kwa lugha, watu waliwasikia wakinena kwa lugha wanazozielewa, na walielewa, wakabaki wanashangaa. Maana walikuwepo watu kutoka Uarabuni, walikuwepo watu kutoka Rumi, walikuwepo watu kutoka maeneo mbalimbali ya dunia, mpaka Afrika walikuweko watu waliokuweko pale, na kila mtu aliwasikia wakinena kwa lugha zao. Yule aliyekuwa Mlatini aliwasikia wakizungumza Kilatini, waliokuwa Warumi waliwasikia wakizungumza kwa lugha za kwao, waliokuwa Waarabu waliwasikia wakizungumza Kiarabu, waliokuwa Waafrika waliwasikia wanaongea kwa lugha za Afrika. Kila mtu aliyekuwepo pale aliwasikia wakinena kwa lugha zake mwenyewe. Na sasa karama hii ikaingia kanisani, ikaanza kutumika. Kule Korinto karama hii ikatumika vibaya, ikabidi Paulo atoe mwongozo wa karama ya kunena kwa lugha. Nami nitakuonyesha ama tutaenda kujifunza ama tutaenda kusoma mwongozo juu ya karama hii ya kunena kwa lugha. Mwongozo wa kwanza, Karama ya kunena kwa lugha ni ishara kwa wasioamini. Unasema unamaanisha nini? Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14:22 Biblia inasema, basi hizi lugha ni ishara, sio kwa wao waaminio, bali kwa wao wasioamini. Kwa hiyo Biblia inatuambia karama ya kunena kwa lugha ni ishara kwa wasioamini, ili watakapoona waamini. Utasema mtumishi, unamaanisha nini? Kama vile katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati watu mbalimbali wasioamini walipokuwa Yerusalemu, walipowasikia mitume wakinena kwa lugha, wakashangaa na kumtukuza Mungu ya kwamba imekuwaje hawa Wayahudi wanazungumza Kilatini, imekuwaje hawa Wayahudi wanazungumza Kiarabu. Wakamshangaa Mungu na kumtukuza kwa matendo yake makubwa. Hivyo karama kunena kwa lugha Mungu aliiweka kama ishara kwa wasioamini, ili wanapotazama watu wasio na lugha yao wananena kwa lugha yao, wakiwafikishia neno la Bwana, wamtukuze Bwana kwa matendo makuu. Kanuni ya pili ama sharti la pili la kunena kwa lugha linaelezwa na Paulo ya kwamba ni lazima lugha inayotolewa ieleweke. Lazima lugha inayonenwa ieleweke. Katika Wakorinto wa kwanza 14:9-10 Biblia inasema, vivyo hivyo na ninyi msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri, neno lile linenalo litajulikaneje? Maana mtakuwa mkinena hewani tu. Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Paulo anawaambia watu wa Korinto ya kwamba mkitaka kunena kwa lugha ni lazima mnene kwa lugha zinazoeleweka, maana hakuna sauti isiyo na maana. Vyombo vya muziki vinavyotoa sauti vinatoa sauti za maana. Viumbe wa Mungu wanavyotoa sauti, sauti zao zina maana kwa viumbe wenzao. Vivyo hivyo lugha yote inayozungumzwa lazima iwe na maana. Na katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 fungu la 6, Biblia inatuambia sauti iliposikika makutano yalikutanika wakishikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia akisema kwa lugha yake mwenyewe. Kwa lugha yote unayozungumza kwa habari ya kunena kwa lugha lazima ieleweke. Sharti la tatu la kunena kwa lugha, Biblia inasema wanene wawili au watatu, wasizidi hapo. Wakorinto wa kwanza 14:27, kwa maana mtu akinena kwa lugha wawenene wawili au watatu, si zaidi. Haleluya! Biblia inakuwa wazi kabisa ya kwamba imetokea kanisani kwenu mnataka kunena kwa lugha, umuhimu kunena kwa lugha umeonekana na Roho wa Bwana amempatia mtu karama. Biblia inasema wanene wawili au watatu, wasizidi hapo. Narudia tena, wanene wawili au watu watatu, wasizidi hapo. Hilo ni neno la Biblia. Na sharti la nne, popote karama kunena kwa lugha inapotajwa lazima awepo anayetafsiri, kwa sababu lazima iwe lugha inayoeleweka. Wakorinto wa kwanza 14:13, kwa sababu hiyo hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri. Yeyote anayenena kwa lugha lazima apewe kufasiri. Fungu la pili wa Korinto wa kwanza 14:27, kama mtu akinena kwa lugha wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja afasiri. Kwa lazima lugha inayonenwa ieleweke, na ndiyo maana lazima itakuwa ina mtu anayeelewa ile lugha ataifasiri. Sasa leo watu wananena lugha za rabashika, rabaraba, vua raba, rabaraba, lugha ambazo hazieleweki. Ukimuuliza yeye tu mwenyewe anakuambia mimi mwenyewe sielewi, nilikuwa nanena na roho. Sasa kama unanena na roho, unanena naye nini huyo roho? Biblia inatuambia karama ya kunena kwa lugha lazima unene lugha zinazoeleweka. Sharti la tano, mtu mmoja azungumze kwa wakati. Kama mnakumbuka, tuliona ya kwamba maombi ya mataifa ndio maombi ambayo kila mtu anaongea, kila mtu anaongea, lakini maombi ya Bwana ni ya utaratibu, mtu mmoja azungumze kwa wakati. Wakorinto wa kwanza 14:27, Biblia inasema wanene wawili au watatu si zaidi, tena zamu kwa zamu. Ananena wa kwanza anaweka kituo, ananena wa pili anaweka kituo, anarudi kunena wa kwanza anaweka kituo, anarudi wa pili kuweka kituo, zamu kwa zamu. Sio wote wanalipuka, wanaanza kuzungumza, wanaleta kelele na machafuko. Lakini sharti la mwisho kunena kwa lugha, Lazima watu wajue kujihimili, wajue kutawala miili yao. Katika Wakorinto wa kwanza 14:33, kwa maana Mungu sio machafuko bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Kwa lazima utaratibu wote ufuatwe, mambo yaende kwa utaratibu, watu wasianze mwili kulusha lusha na kufanya hivi na hivi, kufanya matendo yanayoonyesha umeshindwa kujitawala kama vile wa mataifa waliokuwa pale Kalbe. Sasa tazama namna ambavyo siku hizi watu wananena kwa lugha, halafu angalia hivi haya yanapatikana kwenye Biblia? Bila shaka ni moto wa kigeni.
In the name of Jesus, you be made whole by the power of God.
Kama ulivyoona, lugha zinazonenwa hazieleweki, maombi yamekosa kujihimili. Na hivyo najiuliza, hivi hizi lugha zimetoka wapi? Kama hazitoki kwa Mungu, lugha hizi zinatoka wapi? Nilipofanya utafiti nikagundua ya kwamba waabudu miungu wa kule Babeli wakati wanafanya maombi, nao kulikuwa na muonekano ama kulikuwa na namna wananena kwa lugha kama hizi zinazonenwa leo kanisani. Ngoja nikusomee nukuu hii inayotoka katika kitabu cha Paganism in Prophecy. Kinasema, ecstatic language, yani hizi lugha za ajabu, was common form of worship in pagan temple. Zilikuwa ni lugha ama ulikuwa ni mfumo wa kawaida wa ibada katika mahekalu ya kipagani. It was well established in ancient Babylon, kwamba ilikuwa imeanzishwa kule kule Babeli miaka ya 1100 kabla ya Kristo. Plato aliyeishi mwaka 429 mpaka mwaka 347 kabla ya Kristo alilisema hili kama lilikuwa ni jambo la kawaida wakati wake miongoni mwa wapagani. Lakini pia Plato anasema ya kwamba mtu aliyeonekana amepagawa na nguvu za miungu, ama tunaweza kusema kwa urahisi ili uelewe, amepagawa na mapepo, alikuwa akipokea njozi na maono toka kwa hao miungu, na hizo njozi ziliambatana na hizo lugha ambazo mpokeaji hakuzielewa. Lakini pia Plato anatuambia wakati fulani ama kunena huku kwa lugha za ajabu kuliambatana na uponyaji wakati katika mahekalu ya kipagani. Bwana Virgil ambaye yeye aliishi mwaka 70 mpaka 119 kabla ya Kristo anatueleza ya kwamba kuhani wa kike wa Sibeli, yani mahekalu ya kipagani, wakati akiwa katika maombi alikuwa akiungana na roho hizo za kipagani za mungu wao Apollo, na akianza kuzungumza kwa lugha hizo zisizoeleweka zilizoingia leo katika makanisa. Huu ni moto wa kigeni. Ndugu zangu wapendwa, hata katika dini za Kihindu, katika Kundalini Yoga, lugha za namna hizo, watafiti wa mambo ya dini na watu wanaoabudu dini za Kundalini Yoga wanatuambia zinapatikana na zinaweza kuamsha roho za mashetani kanisani kwa njia ya lugha hizo. Yaani shetani ametafuta namna ya kuingiza roho za mashetani makanisani, na njia mojawapo anayoitumia ni kutumia lugha hizo zisizoeleweka. Hebu tazama watu hawa wa Kundalini Yoga waabudu mizimu wa kule mashariki na kati wanavyosema, by using, kwa kutumia Siddha Mahayoga method, yani hiyo njia ya Kibudha inaitwa Siddha Mahayoga. Nukuu inasema Kundalini, yani hiyo nguvu Kundalini ni serpent power, nguvu ya kishetani, nguvu ya joka, inaweza kuingizwa kanisani, can be induced within the church kwa kutumia repetition tongue which have no meaning or purpose, kwamba hiyo roho ya kishetani ya kimizimu inaweza kuingizwa kanisani kwa kutumia kunena kwa lugha zisizo na maana. Kwa wakati watu wakidhani wananena kwa lugha wanamkaribisha roho wa Bwana, kumbe wanakaribisha mapepo na roho za mashetani Katika makanisa yao. Moto wa kigeni unawashwa katika mahekalu yao, na badala ya kupokea Roho Mtakatifu wanaalika roho hizi za mashetani. Na wapendwa, mambo haya yanasukumwa sana na hawa manabii wa uongo. Mambo haya yanasukumwa sana na hawa watu ambao wanajidai ni manabii, lakini wanashindwa kusema sawasawa na neno la Bwana. Na manabii hawa wanaongoza watu kufanya mambo ambayo yanakosa maana kabisa. Hebu tazama nabii huyu kule South Africa. Yeye aliwalisha ama aliwapatia majani waumini wake kuwa kama chakula, akiwaambia kwamba ameyageuza kuwa tambi. Tazama.
Wake up. Stand up. Stand up. Upright. Attention.
Watu hao wanaonekana wamepata Roho Mtakatifu, lakini ukiwatazama ni kama wamepagawa na mapepo.
Close your mouth. Be quiet.
Huu ni moto wa kigeni.
Okay, go and eat. Go and eat. Go eat outside. Go quickly.
Sasa anawaambia kaleni, nendeni mkale.
There will be resurrection.
Sasa tazama anachoenda kula. Wanakula nyasi, na anawaambia nyasi hizo amezigeuza kuwa tambi. Wapendwa, ndiyo dunia yetu ilipofika. Katika kitabu cha Hosea 4 fungu la 6, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wengi wamepotea, wameingia, wameukaribisha moto huu wa kigeni, wakidhani ni moto toka kwa Bwana kwa sababu ya kukosa maarifa. Lakini wengine wameupokea huu moto wa kigeni wakijua kabisa ni wa kigeni, sio wa Bwana, na wakaupokea wakijua kabisa utoke kwa Bwana, na wakayakataa maarifa dhahiri iliyo la Bwana. Hosea anasema, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe. Kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitasahau watoto wako. Wengi wanakataa neno hili la Mungu lililo dhahiri na wanaangamia kwa kuyakataa maarifa ya wazi. Yesu anasema katika Yohana 8:32, tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Mungu ameuleta ukweli huu kwako ili ukuweke huru. Mungu ameonyesha haya yote dhahiri kwako ili uone utofauti kati ya moto wa Bwana na moto wa kigeni. Na jioni ya leo ninakualika rafiki yangu, umchague Yesu, umchague Bwana ili akujaze Roho wake Mtakatifu. Na unasema nitafanyaje ili nijaze Roho Mtakatifu? Yesu aliahidi kujaza watu Roho Mtakatifu katika Matendo 1:8, lakini mtapokea nguvu akisha kuwajia hao Roho Mtakatifu. Sasa utasema nifanye nini ili nimpate Roho Mtakatifu? Katika Yohana 16:13 Yesu anasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Yesu anatuambia Roho Mtakatifu atatuongoza katika kweli yote. Sawa, tunampateje sasa? Katika Yohana 14:15-17 Yesu anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala hamtambui, bali nyinyi mnamtambua, kwa maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Ili umpokee Roho wa Bwana, ili Roho wa Bwana apate kufanya makazi ndani yetu, ili tupate kujazwa na Roho Mtakatifu, ni lazima tumpende Kristo na kushika amri zote za Mungu. Tunapompenda Kristo atatuwezesha kuweka urafiki kati ya sisi na Mungu. Tunapompenda Kristo ataweka uadui kama alivyoahidi katika Mwanzo 3:15. Ataweka uadui kati ya sisi na shetani. Hatutayapenda tena mambo ya Ibilisi, tutapenda kuyafanya mambo ya Mungu. Tutakuwa na urafiki na Mungu na hivyo tutatenda mapenzi yake. Na tunapotenda mapenzi yake, anatuwezesha kwa njia ya Roho wake Mtakatifu ambaye atatuongoza katika kweli yote. Katika kitabu cha Matendo sura ya 5 fungu la 32, Biblia inatuambia Mungu huwapatia Roho Mtakatifu wale wanaotii neno lake. Sikiliza, mitume wanasema, na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Wapendwa, katika masaa haya ninakusihi umchague Yesu. Ninakushauri umchague Yesu ili umtii Bwana, upate kutii neno lake, upate kutii amri zake, upate kutii maagizo yake, kwa sababu unapotii Bwana atakupa Roho Mtakatifu. Najua shetani anakuletea mawazo ya kwamba unajua unaweza ukamchagua Yesu hata kesho kutwa, unaweza ukamchagua baadaye. Kula kwanza ujana, kula kwanza ujana, baadaye utampa Yesu maisha. Lakini nataka nikwambie, Biblia katika Wathesalonike wa kwanza 5:19 inasema msimzimishe Roho. Wakati Roho anazungumza na wewe masaa haya, wakati Kristo anatumia Roho wake kuzungumza na wewe ya kwamba umpe maisha yako, umtii Bwana akusaidie uondoke katika moto wa kigeni, uchague moto wa kweli. Shetani anakuambia subiri, Bwana anakuambia usimzimishe Roho, usimzimishe Roho. Mungu anakuita na Mungu anakutaka umpe yeye maisha, kwa sababu hivi karibuni historia ya dunia yetu inaenda kukoma, na historia inapoenda kukoma ni wale tu waliojazwa na Roho Mtakatifu ambao maisha yao yamefanywa kuwa sawa na mapenzi ya Mungu, ambao wametembea sawa sawa na mapenzi ya Bwana, ambao wamepokea moto toka kwa Bwana na sio moto wa kigeni. Wale ndio watakaookolewa. Ikiwa ni mapenzi yako jioni ya leo, ikiwa ni shauku yako katika masaa haya, umpokee Yesu ili akuongoze katika kutii neno la Bwana, katika kupokea karama ya Roho Mtakatifu na kujazwa kwa nguvu zake. Masaa haya mpe Yesu maisha. Ninakuombea, ninakutia moyo. Mungu akubariki unapofanya uamuzi wa kumpa Yesu maisha. Amen.